Oya niaje niaje, welcome back to PERMIAN TV. Like, subscribe, comment and share. Na leo topic ni 34 Brick na Buruklyn Boyz. Ya ndo nimepata intel ya mambo ilikuwa ina happen kwa grao. Kuna msee ameniplug akaniambia venye kulikuwa kunaenda. Ya kuna hii footage ya CCTV ilikuwa inaonyesha kina Mauru Gwash, J-Lo wakiongea na Manjege. Apparently kuna msee wa Buru anaitwa Enoch. Kwa IG anaitwa Enoch 58. I think ni wa mbogi ya Mr. Right 12 o'clock boys. Alireport kwa masanse ati senke zao mbili ziliibiwa pale 34 Doni. Na ni ukweli, hata ukisikiza Bad Everyday ya Toxic kuna line alisema 2 days after beef mkahamishwa 34 then senke mbili zikago. Kwa hivyo kuna senke ziliibiwa na kina 34 Brick time walikuwa na nini wanavuruga 34 na kuna vitu pia ziliharibiwa. Yeah, so huyo boys wa 58 alikuja na masanse kurecover hizo senke, akitry kurecord ndo Mauru Gwash akaanza kumwambia "Mbona unanirecord, mbona unanirecord?" Sijui kama mmecheki hiyo vida. Yeah, but sijui kama Mr. Right alireport vile gari yao iliharibiwa vioo na kina Only Mo time walikuwa na shoot ile ngoma inaitwa East Kwetu. 34 Brick ndo masnitch walisnitch on Master Wong hadi akashikwa. Yeah, sijui kama unakumbuka vile Mauru Gwash after amesnitch alikuwa anasema that jela ni ya wasee kama Master Wong, sijui watu wenye hawajasoma, na sahii analia ati Buruklyn Boyz ni masnitch na pia yeye alisnitch. 34 Brick imejaa masnitch, ni magangster kwa mneti but kwa ground ni mabiach. Na by that, kwa hiyo beef ya Big Yasa na Double Trouble nilimake a mistake. Actually hiyo doba ya Big Yasa amedrop inaitwa Paprika ni reply ya Double Trouble Mousetrap. Ameshutia vida Coast hood ya kina Double Trouble na pia akaweka op gang ya Double Trouble kwa music video, but kwa lyrics hajaweka shots sana, ni masubliminal tu. Anafaa go hard kama Double Trouble venye walimkujia kwa Mousetrap. Yeah, na nimecheki pia AJ amerepost hiyo ngoma ya Big Yasa, ni kama ana stand na Big Yasa kwa hii beef. Ya, na pia kwa hiyo ngoma ya Double Trouble Mousetrap kuna line walisema ati Big Yasa ana roll na mainformer. Kumbe Big Yasa alikuwa na hang na snitch mwenye alisnitchia gang yake. Yeah, so Big Yasa ni snitch cause ana hang na masnitch. Anyway, hii beef inaonekana haitaisha anytime soon. Yeah, wacha tungoje tuone itakuwaje manze. Otherwise ni hayo tu kwa sasa manze. Like, subscribe, comment and share. Tupatane kwa the next video. We out.